Historia ya pedi za hedhi zilianza karne ya 10 huko Ugiriki, ambapo kabla ya pedi kuvumbuliwa, wanawake wengi walitumia vitambaa au pamba ili kuzuia mtiririko wa damu ya hedhi. Pedi zimekuwa msaada mkubwa kwa wanawake wengi, ukiachana kwamba zinawastiri, lakini pia zinawafanya kujiamini zaidi wakati wa kipindi cha hedhi. Lakini kumekuwa na minong'ono huko mitaani zikisema kwamba pedi zinaweza kusababisha matatizo ya uzazi kwa wanawake. Swahili Times tukamtafuta Dr. Anna Mahecha kutoka Kitonka Medical Hospital, ambaye yeye anafafanua zaidi kuhusu matumizi ya pedi na jinsi zinavyoweza kuhusishwa na magonjwa.
Siwezi kusema moja kwa moja kuwa inahusishwa na magonjwa, labda tu tufahamu kuwa hizi pedi ziko za aina nyingi, na inawezekana hayo matumizi ambayo sio sahihi ndio ambayo pia anaweza kumletea labda mtu akapata magonjwa, lakini sio kwamba pedi yenyewe moja kwa moja inaleta hiyo shida.
Kutokana na matumizi mabaya ya pedi, inaweza kuleta athari gani kwa mtumiaji?
Sasa ikitokea usafi wa namna hiyo hauzingatiwi, kwa mfano mtu ametumia akamaliza, labda akaiweka tu sehemu, baadaye akaja tena baada ya muda mfupi haijakauka akaitumia tena, unaona hiyo inaweza kaleta changamoto. Kwa lazima mtu anaweza akapata maambukizi, unaona. Au ile tampon mtu amechukua ameingiza huko akaisahau. Tumeshaona mtu anaweka, baadaye anajaribu kuitoa anashindwa, kwa anakaa nayo huko muda mrefu. Sasa akiacha huko muda mrefu, maana lazima italeta bacteria infection. Kwa mtu anaweza akapata maambukizi ya uke, akapata maambukizi kwenye mfumo wa mkojo, kwa sababu njia ya mfumo wa mkojo ya mwanamke kidogo ipo karibu karibu na njia ya uzazi. Kwa hiyo inaweza kumsababishia mtu akapata maambukizi. Kwa kuweza kuepukana na hii shida ni kwamba matumizi sahihi ya hizi pedi, kwa ubadilishe kwa wakati, na wale wanaofua wazifue vizuri. Na maana kwa mfano mtu anatumia hizi pedi za kitambaa, lazima anazo za kutosha. Maana lazima abadilishe, aifue. Sasa kama anabadilisha afu natakiwa ifuliwe na hana ya kubadilisha, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo lazima awe nazo za kutosha. Lakini kuna wale watu ambao wanatumia hizi pedi za kawaida wanapata allergy. Kuna maana akiitumia anawashwa sana uke kwenye sehemu za uke. Kwa sababu hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa watu kama hao inakuwa rahisi kwa sababu akitumia anawashwa. Kwa akiwashwa anaweza kahisi labda nimepata maambukizi. Sasa inawezekana sio maambukizi pasi, lakini inawezekana ana allergy au ile material inayotengeneza zile pedi hazimfai. Yes. Kwa anaweza akatumia hizi pedi za kitambaa. Lakini hata kama akitumia hizi pedi za kitambaa ni lazima zizingatiwe usafi. Au hizo tamponi zinazowekwa nazo lazima zizingatiwe usafi. Kwa hiyo ubadilishe kwa wakati unaotakiwa, lakini pia unapobadilisha uhakikishe kuwa unaisafisha vizuri na unakuwa mkavu, unabadilisha tena pedi nyingine. Nafikiri kwa kufanya hivyo ni ngumu sana kupata maambukizi. Yes. Kwa pedi zibadilishwe kwa wakati, lakini pia usafi wa kawaida wa mwanamke wakati wa hedhi uzingatiwe.
Baada ya kupata elimu kutoka kwa Daktari Anna, tunaofuata moja kwa moja wananchi kutaka kufahamu, je, wanaelewa kwamba matumizi mabaya ya pedi yanaweza kuleta athari?
Ya, nasikiaga kwamba yanaweza ikasababisha kutokana mwanamke unaweza ukatumia ukakaa nayo kwa muda mrefu ikakusababishia fungus. Ya, kwa ufupi ni hivyo tu.
Sifahamu. Sijawahi kusikia.
Hapana, ila tu nasikiaga, lakini inasikiaga tu kwa watu kwamba zinaweza zikaleta baadaye madhara katika mfumo wa mwanamke wa uzazi.
Mpaka hapo sina la ziada mtazamaji. Nina imani kubwa umepata elimu ya kutosha kutoka kwa Daktari Anna. Niliyekuandalia makala hii naitwa Doreen. Kwa heri.